Vijana wa Kitanzania, na niombe Mheshimiwa Shida Patali, mbunge wa jimbo la Mbeya Vijijini, maoni yangu na ushauri wangu, kama utapata nafasi ya kuonana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi ningetamani umfikishie huu ushauri wangu mimi kama kijana wa Kitanzania. Lakini pia diwani wa kata Utengule Usongwe Aida Haule, ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya jimbo la Mbeya Vijijini, utakapopata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, basi ifikishieni ujumbe wangu kama ushauri nilioutoa mimi kama kijana. Na ushauri unaotaka kuusema utazingatia kwenye mambo mawili matatu tuliyopitia kuanzia tarehe 29 mpaka hii leo ninavyozungumza. Jambo la kwanza, vijana wa Tanzania wanaamini kabisa kwamba Mheshimiwa Rais hawapendi. Hawapendi kwa maana ya kwamba hawajali. Hiyo ndo dhana kubwa iliyojengeka kwenye vichwa vya vijana. Kwa nini? Ni kwa sababu kuna vitu vinazungumzwa ambavyo vijana wakivilinganisha wanaamini kabisa kwamba basi ni kweli Mheshimiwa Rais hawapendi. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais hajawahi kukutana na vijana kuzungumza nao kuhusiana na changamoto mbalimbali zinazokuwa zinawakabili vijana. Tuna siku yetu ya vijana duniani ambayo inafanyika kila mwaka, lakini hakuna siku ambayo amewahi kuitenga ili akae azungumze na vijana. Sasa watu ambao hawana mapenzi mema au watu ambao hawapendi mahusiano mazuri wametumia kama advantage ya kuwaaminisha vijana, na vijana tukaamini kabisa kwamba kweli basi Mheshimiwa Rais hatujali. Lakini jambo jingine ni kuhusu mambo mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya, mfano kuwazawadia baskeli mabalozi wa Chama cha Mapinduzi nchi nzima, mfano ni hizi pikipiki alizozigawa nchi nzima, lakini huoni kwenye kundi la vijana kwamba na wao walikuwa ni wanufaika. Lakini tunajua fika kwamba sio kwamba Chama cha Mapinduzi hakina uwezo wa kugharamia hivyo vitu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi wana uwekezaji, wana miradi yao. Kwa hiyo vitu kama hivi wao kuvipata na kuvinunua ni kuwapa wanachama wao linaweza likawa ni jambo dogo. Lakini kwa nini sasa vijana wameamini moja kwa moja kwamba hapana, hizi ni fedha za serikali ndio zimefanya haya mambo? Kwa sababu hakuna ufafanuzi wa kufanyaje, wa kujitosheleza. Na inaweza ikawa mtu akachukulia tu ni jambo la kawaida kwamba mbona ni vitu vya chama na chama kinajulikana kina mali, lakini uelewa sasa tunatofautiana. Kwa watu wamechukulia kama kwamba rais vile vitu anagawa, ni mali ya nini, ya serikali. Sasa ukiangalia watu wengi ambao wanashawishi vijana mpaka tunajikuta tunaanza kumuona huyu ni mbaya, huyu ni mkosaji, mtu wa kawaida kabisa. Sasa ukiangalia mfano mwanaharakati mmoja anaitwa Mange Kimambi, ni binti tu, lakini fikiria vijana wa Kitanzania wote anapozungumza jambo akashawishi jambo, wote wanaenda wanalifanyaje, wanalipokea na wanaanza kulifanyia kazi. Unafikiri ni kwa nini? Ukiangalia mfano jimbo la Mbeya Vijijini, tuna mwenyekiti wa halmashauri ni binti kijana kabisa, si ndio, ambaye yupo kwenye system ya nini, ya serikali. Lakini kwa nini hawezi akatushawishi au hawezi akatuambia jambo tukalifanyia kazi? Ni kwa sababu ule ukaribu na vijana haupo. Sasa Mange Kimambi ametumia hii mitandao ya kijamii kujiweka karibu na sisi vijana. Kwa anapotuambia kwamba unajua hapa imekaa hivi imekaa hivi, hata bila kufanyia research ya kutosha, tunaweza tukajikuta tunaingia kwenye hilo jambo. Kwa hiyo yaliyotokea mimi sitamani yaje yatokee tena kwenye taifa letu, kwa sababu ni mambo yaliyoumiza. Lakini kwa nini tumefika hapo? Ni kwa sababu ya mambo madogo madogo mengi ambayo huenda viongozi wetu walikuwa wanayachukulia ni ya kawaida, lakini vijana wakawa wanayachukulia ni ya umuhimu na yenye uzito kwa kiasi hicho, ikapelekea zile chuki zikaendelea kuwepo mpaka tukafikia tulipofikia. Sasa mimi nitoe ushauri wangu ni jinsi gani tunaweza tukafanya vijana sisi tukawa hatuwezi kushawishika na watu ambao viongozi mnaona kwamba hawana nia njema na taifa letu. Jambo la kwanza ni kuhakikisha vijana tunakuwa tunashirikishwa, lakini pia fursa zinapopatikana tunapewa. Kwa vijana wengi ukiona malalamiko yao ni kwamba hawanufaiki, si ndio? Tofauti na makundi mengine. Ukiangalia labda mfano rais alishawahi kukutana hadi na wanawake wa chama cha Chadema, si ndio? Lakini pia amekutana na wazee, lakini pia amekutana na wazee wa mila. Kwa nini vijana? Hata vijana tu wa Chama cha Mapinduzi hajawahi kukutana nao, ambao labda kama angekutana nao wale wangekuwa wamempa dira au wamezungumza matatizo, kwa sababu matatizo ya vijana nchi nzima yanafanana. Yani sio mwana Chadema, sio mwana Chauma, sio mwana nani. Matatizo walionayo vijana hao ndo tulionayo sisi. Kwa hiyo pia inapelekea kuamini kwamba kweli sisi vijana rais wetu hatuthamini na hatujali. Sasa ili kurudisha mahusiano, nini sasa tunaweza tukafanya au mheshimiwa rais unaweza ukafanya? Mfano, mheshimiwa alizungumza siku anazungumza na wazee wa Dar es Salaam kwamba kuna watu aliwakuta nje ya nchi, aliwasapoti kwa kutoa posho yake. Sasa sisi vijana wala hatusemi hizo fursa tuzipate kupitia posho yake yeye, hatuko huko, lakini kuna vitu ambavyo mheshimiwa rais amevifanya kwa upendo ambavyo tunaweza tukavigeuza ikawa fursa kupitia vijana. Jambo ambalo mimi naona anaweza akalifanya ni kwenye hizi timu zetu za Tanzania, Simba, Yanga, Azam na Singida Big Star, kuna kitu amekitengeneza, anasema goli la mama, ambapo hizi timu zikishinda, inayoshinda inapewa milioni 5 kwenye kila goli la nini la ushindi. Sasa mimi nilikuwa na shauri kwamba Mheshimiwa Rais anaweza akazungumza sasa na hizi timu kwamba jamani, pamoja na kwamba hii zawadi mimi nawapa kama motisha, kwa nini na nyinyi hizi timu mkiipata hiyo hela, hizo timu zikachagua mkoa kwamba labda Azam wameshinda, wameshinda goli moja, wakapewa ile milioni 5. Ile milioni 5 Azam wakaidedicate kwenye mkoa fulani. Huo mkoa ikishafika hiyo fedha, mkuu wa mkoa akatangaza kwenye wilaya zote vijana wanaojishughulisha na shughuli zenye tija kwenye jamii waje waishindanie ile fedha ili kuongeza tija kwenye hizo shughuli wanazozifanya. Maana yake ni nini? Kwamba hizi wilaya zitakapo hawa vijana watakapokuwa wanakuja kushindania hizo fedha, tunajua tuna kituo bora Afrika Mashariki na Kati, Azam TV, ambapo Azam TV wanaombwa wanakuwa ndo mahosti wa hicho nini hicho kipindi kwenye kushindania hao vijana. Kitendo cha wale vijana wanapoenda kushindania ile milioni 5 ambayo Azam walipewa na mama, Azam wakaitoa kwenye mkoa husika, vijana wanaenda kushindania pale, fursa wanazozipata ni kama ifuatavyo. Hata kama hawa vijana wanaweza kawa makundi labda 60, lakini anayetakiwa kushinda ni mmoja. Hata hawa ambao hawatashinda lakini watanufaika kwa sababu zile shughuli wanazozifanya zitaonekana mbashara kupitia kituo bora Afrika. Kwa hiyo watu watakuwa wameshajitangaza kwenye zile shughuli zao wanazozifanya. Wakati huo kutengeneza tangazo la kutangaza hicho kitu mnachokifanya ni gharama, lakini kupitia hilo shindano wataipata. Nao wakiipata, pia viongozi ambao ni wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya watakuwa wanajua moja kwa moja vijana wenye shughuli zenye tija wanazozifanya kwenye hizo jamii zetu. Leo hii ukienda pale wilayani unakuta mkuu wa wilaya amekaa miaka 5 hajawahi kwenda hata sehemu moja kwenye haya makundi ya nini ya vijana. Sasa hii itakuwa ni fursa. Lakini pia wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais wasisitize, wakusaidie. Haiwezekani viongozi wakawa tu ni wanakaa wapi ofisini, au wakuu wa wilaya wanatakiwa watoke, wajue kwenye wilaya zao kuna makundi mangapi ambao ni vijana wanajishughulisha na vitu vyenye tija kwenye jamii. Kuna vijana ambao wanafanya shughuli zao, mfano za bodaboda. Mimi nazungumzia hii wilaya yetu ya Mbeya vijijini. Hawa vijana wa bodaboda kupitia mifumo yao ya fedha wameweza kusaidia vitu vingi sana. Wapo yatima wanasomeshwa na wa bodaboda, madawati wanachangia kwenye mashule. Sasa vijana kama hawa mnapokuja kuwaletea kitu chenye changamoto, kitu kinachoenda kuongeza uzalishaji kwenye biashara zao, na wao watakuwa wanatuliza akili zaidi kuona kumbe tunayoyafanya yana manufaa, na pia serikali inafanyaje, inayaona na inayasikia. Kwa hiyo mimi ulikuwa ni ushauri wangu huo kwamba mama, unaweza ukatumia hilo goli la mama kufanya vijana wakapata fursa ya kushindania hiyo fedha, ukawapa hizo timu, timu na zenyewe zikatoa kwenye mkoa, mkoa vijana wakashindania, wakafanyaje? Wakashinda. Kwa hiyo jambo la mwisho ambalo nilikuwa nataka niseme tu Mungu endelea kutubariki wananchi, tutimize wajibu wetu, lakini Mungu endelea kuwabariki viongozi wetu waweze kutenda haki, ili sisi wananchi tukifanya wajibu wetu, viongozi wakatenda haki, kwa pamoja tutaenda kuitengeneza amani iliyo bora kabisa.